Kubwa ambayo ametutendea mimi na mke wangu Leodisa. Yesu asifiwe sana. Nina mambo mawili ya kumshukuru Mungu ambayo ametutendea. Ni mengi ambayo Mungu amefanya, ila nitasema mawili. La kwanza kwa habari ya kazi au biashara ambayo nafanya. Namshukuru Mungu amekuwa mwema au mwaminifu kwenye biashara yangu toka nimeanza mpaka sasa, nimeona Mungu akinitendea makubwa. Yes, tulianza katika mtaji mdogo, lakini sasa hivi kwa msaada wa Mungu aliniunganisha na mtu fulani. Alipenda jinsi biashara ninavyoifanya na jinsi na ile mzunguko wangu wa wateja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akapenda akasema tufanye kazi pamoja. Yesu asifiwe sana. Leo hii tunazungusha mtaji kama milioni 10. Yesu asifiwe sana. Kwa wasiofahamu, nafanya biashara ya samaki, fresh fish and frozen fish. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana amekuwa mwaminifu, ametuongeza, amenikuza katika mtaji. Yesu asifiwe sana. Lingine jamani, zawadi.
Kwa kweli.
Yes. Bwana ametupa zawadi ya mtoto wa kiume. Amen. Huyu mtoto anaitwa Prosper. Kufanikiwa. Mafanikio. Amen. Na hili neno ni Mungu mwenyewe ndio amenipa. Yesu asifiwe sana. Nakushukuru mama kwa siku ya kwanza kabisa mke wangu ajifungua, mama alifika hospitalini. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mama mchungaji. Mungu akubariki sana sana sana.
Amen.
Barikiwe sana mama, mbarikiwe kwa maombi yenu, tunawapenda sana. Amen. Na neno?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Amina. Nimewaletea mshirika mpya jamani. Amina. Nisiwe mzungumzaji sana, mengi baba ashasema tayari. Zaidi tu nipende kumshukuru Mungu kwa kunipa zawadi ya Prosper. Ni Mungu tu ndo amenipa kwa kweli. Safari ilikuwa ndefu, miezi 9 sio mchezo. Yaani mpaka nikaa nampigia mama namwambia mama, nitabidi nikuletee, yani nikupe maua. Unastahili kupewa maua yako. Yaani kwa namshukuru sana Mungu, namshukuru sana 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 kwa zawadi aliyonipatia. Pia nipende kumshukuru baba na mama na washirika wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Mama alikuwa akinitia moyo sana. Nakumbuka kabla sijaenda hospitali kujifungua alikuja nyumbani akanifanyia maombi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mama. Yaani Mungu akubariki akuzidishe. Na alivyosikia nipo hospitali alikuja. Nikasema jamani tuwaheshimu akina mama. Nimeyaona mengi.
Tafsiri yake akasema kuwa uyaone. Kwa hiyo amekuwa ameyaona, kwa hiyo anarudi sasa nyuma kuanza kushukuru kwamba ampe maua mama yake.